Ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo ofisa uchaguzi manispaa ya Kinondoni Victoria Wihenge, ambaye ni shahidi wa saba katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe, ameieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa hakuwahi kupokea malalamiko yoyote juu ya kauli za viongozi hao zilizotolewa wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni. Shahidi huyo ameyaeleza hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Akiongozwa na wakili wa utetezi Hekima Mwasipo, shahidi huyo amedai kuwa maneno kama "kesho patachimbika, hatuwezi kuendelea kuona watu wanauawa na kutupwa kwenye mitaro" aliyasikia na alikuwa yakitumika katika kampeni, lakini hajawahi kupokea malalamiko kutoka kwa mtu yoyote juu ya maneno hayo. Amedai kuwa baada ya kuyasikia maneno hayo hakuweza kuchukua hatua zozote, kwani kwa wakati huo alipoyasikia kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ilikuwa haiwezi kufanya kazi tena kwa kuwa muda wa kutumika kwa kanuni hizo ulikuwa umeshapita. Akiendelea na ushahidi wake, shahidi huyo amedai kuwa malalamiko ya wadau wakati wa uchaguzi, kwa maana vyama vya siasa, yanapelekwa kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili. Amedai kuwa yeye kama mratibu alikuwa anafahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea katika kamati ya maadili na kuongeza kuwa njia ya mawasiliano iliyokuwa ikitumika kuanzia ngazi ya mkurugenzi wa uchaguzi mpaka kwa msimamizi wa kituo cha kupigia kura ni ya maandishi, yaani kuandika barua. Hata hivyo, shahidi huyo ameieleza mahakama kuwa ni sahihi barua za vitambulisho za mawakala zilipelekwa Februari 17 mwaka 2018 katika kila kata ili zipelekwe katika vituo 613 vya kupigia kura. Katika nukuu yake, shahidi huyo ameieleza mahakama kuwa barua hizi ziliwafikia mawakala wote waliopo katika vituo hivyo vya kupigia kura. Sio sahihi, barua hizi wakala anatakiwa kupewa na kusaini. Ameieleza mahakama kuwa hajawahi kutoa nyaraka yoyote mahakamani hapo kuthibitisha kuwa mawakala wote waliopewa barua, na kuongeza kuwa Februari 17, 2018 wakati wa zoezi la kupiga kura likiendelea, yeye alikuwa ofisini kwake. Akiongozwa na wakili wa utetezi John Malia, shahidi huyo ameieleza mahakama kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi, vyama vinapaswa kuleta majina ya mawakala wao siku 7 kabla ya uchaguzi. Amesema hatua hiyo inatokana na kuwa mgombea hawezi kuwa wakala na washtakiwa waliopo mahakamani hapo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa kwenye orodha ya mawakala wakati huo wa uchaguzi. Katika nukuu yake, shahidi huyo ameieleza mahakama kwamba kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, wabunge yaani waheshimiwa hawafai kuwa mawakala. Aidha, ameieleza mahakama kwamba hafahamu kuwa Februari 16, 2018 wafuasi wa Chadema walifanya kampeni ya nyumba kwa nyumba. Baada ya kutoa ushahidi huo, kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho majira ya saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Katika kesi hiyo, mbali ya Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni katibu mkuu wa Chadema Taifa Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu Taifa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari mosi na 16 mwaka jana jijini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.